Oi. Jamani, toeni nafasi ya kupanda kwenye gari.
Namba kupita, sorry. Namba nitangulia kwa mbele.
Umepata au nikupe ukongo wangu?
Ah ah. Hapa hapana, mwenyewe nimpate mtumishi.
Sasa wewe unaziba njia, rudi nyuma huko. Unasikia? Rudi nyuma kidogo. Twende changamka kidogo. Maka.
Faza. Kiongozi, samahani. Piteni kule.
Pita kwenye line hapo. Twende pita kuta.
Pita kabisa huko.
Changamka kidogo tupe muda.
Mpaka usoni. Brother, samahani. Kwa kitu nifanye simu yangu njoo ni begi, naomba nishikie. Kwa usalama Kariakoo hii hapa eh. MWAMPOSA simu katika chuo.
Asante.
Tayari.
Sasa sekunde ngapi chache? Kuna watu wanataka waweke mkono.
Mtumishi, uzinduzi wa Farmers hapa Kariakoo, kuja kwenye uzinduzi hii ya mtumishi wako ina maana gani?
Kimaandiko eneo kama hili ni lazima lizinduliwe. Unajua, unaposema kufungua kuna kufungua kimwili na kiroho. Na watu kufanikiwa sana, watu wengi wanaangalia mwili, lakini vitu vingi ili mtu afanikiwe vinaanzia rohoni. Kwa unapomuita mtumishi wa Mungu aje aweke wakfu na kupabariki, maana yake ni ulinzi, ni baraka. Katika dunia kuna watu wanatumia majini, lakini katika upande wa Mungu sisi tuna malaika wa Mungu. Kwa unapokuja kuachilia upako hapa, maana yake unaachilia jeshi la malaika kwa ajili ya kufanikisha mtu maisha yake. Kwa hiyo Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Na Mungu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Kwa hiyo mafanikio yanatoka kwa Mungu.
Uzinduzi wa duka hili limeambatana na utoaji mafuta kwa wafanyabiashara hapa Kariakoo, na juzi kulikuwa na sekeseke ya wafanyabiashara hapa Kariakoo. Labda hii itakuwa pia inachagizwa na kuwafanya wafanyabiashara ya Kariakoo pia na mafuta ambayo umeyatoa hapa, labda kuna baraka zozote ambazo umezitoa hapa?
Moja kwa moja ni baraka. Kwanza namshukuru Mungu kwamba imetokea kwa kipindi hiki ambacho kumekuwa na shida na Mungu ameniruhusu kukanyaga hapa, na ninaamini kuna kitu kimefanyika. Kwa kuachilia mafuta kwa wafanyabiashara, maana yake kuachilia mafanikio, kuachilia kustawi. Mafuta ukisoma katika Isaya sura ya 10 mstari wa 27 inasema itakuwa siku hiyo utakapotiwa mafuta mzigo wake utaondoka. Ni mzigo wa nani? Kuna nguvu inayozuia watu wasifanikiwe, itaondoka. Nira yake itaharibiwa, inayozuia mtu asifanikiwe itaharibiwa. Kwa ninaamini kwa wafanyabiashara hawa, kama kuna kitu kilikuwa kinazuia maisha yao, nyota zao kung'aa, kimeharibiwa na wao watafanikiwa. Na kuja kwetu hapa, ninaamini kazi za giza Hazitaendelea kufanya kazi na wafanya biashara sio tu hapa Kariakoo watafanikiwa, na hata kama kuna wageni walikimbia watakuja, kwa sababu ni jambo la kiroho lina nguvu kuliko jambo la kimwili.
Na mwisho la kumalizia, labda kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa katika ufunguzi wa famasi hii, una lipi la kuambia na hichi ambacho kimetokea?
Wasubiri, kuna siku ambayo ninapanga nitapita kuachilia upako kila mahali.
Asante
Mungu akubariki.
Bwana, ni famasi kubwa imezinduliwa hapa Kariakoo, na hapa ninaye mkurugenzi wa duka hili hapa Kariakoo, na leo katika uzinduzi alikuwepo mchungaji, lakini pia baba MWAMPOSA ndiye mtu ambaye amelifungua duka hili. Mkurugenzi, hongera sana.
Asante sana. Ndio.
Famasi hii ambayo imefunguliwa hapa Kariakoo na mtumishi wa Mungu mchungaji MWAMPOSA. Kwanza ongea lolote na Watanzania kuhusiana na famasi hii na kile ambacho umekifanya leo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kupata nafasi na kibali hiki na kupata neema hii ya kufika hapa nilikofika, kwa kuwa najua mahali Mungu alikonitoa na hapa nilikofika, namshukuru Mungu sana. Na kupata nafasi na kibali hiki cha kufunguliwa na mtumishi wa Mungu MWAMPOSA, na pia kupata kibali cha kufungua ofisi ya famasi ya Mount Kibo Kariakoo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Napenda kuambia tu wananchi kwamba tusichoke kujitahidi na kujituma, bado baraka za Mungu zipo, na hata kama hazipo kwa siku hiyo zinakuja mbele. Subira ndiyo inavuta heri. Kwa kuwa mimi nakumbuka nilianzia wapi na hapa ninakoelekea ni wapi, na muamini Mungu kwamba bado ipo baraka mbele. Yeah.
Ukiangalia duka hili watu wanakuambia gharama yake ni kubwa sana. Yaani ni duka ambalo kubwa limejitosheleza na ofisi nyingi. Labda madhumuni hasa ya duka hili kuwa hivi ni nini hasa?
Madhumuni hasa ya duka hili kuwa kubwa namna hii, tunatarajia kuuza madawa kwa bei ya jumla pamoja na vifaa tiba. Lakini pia tuna matarajio ya kuwa waingizaji wa vifaa tiba na madawa nchini kwetu na kuweza kusambaza nchi nzima. Tunatamani sana watu wetu wafikiwe na huduma hii, kwa kuwa sisi kauli mbiu yetu ni afya yetu kipaumbele, afya yetu kipaumbele chetu. Kwa kauli mbiu hii ndio maana tulilenga zaidi kuweza kuwa wasambazaji wakubwa wa madawa nchini. Ndio.
Kwa maana hiyo, hili sio duka la dawa tu, bali na usambazaji pamoja na mambo mengine ambayo yatafanyika hapa.
Ya, hii ni famasi ya jumla Kariakoo ambayo itakuwa ikiuza dawa nchi nzima na ikibidi hata nje ya nchi kama tutakuwa na kibali cha kuweza kusambaza.
Wanaokusikiliza sasa hivi wangependa wafahamu labda duka hili linapatikana mitaa gani, lakini pia linaitwaje, na mtu akitaka kufika hapa, yoyote aliyoko Tanzania akitaka kufika hapa atafikaje, fikaje hapa?
Duka hili liko Kariakoo, mtaa wa Kipata na Kongo. Ni rahisi sana kufika kwa kuwa mtaa wa Kipata na Kongo ni mtaa ambao umesheheni sana famasi za jumla. Kwa hiyo ni rahisi sana kufika ule mtaa, hata ukiulizia mtaa ambao uko na famasi nyingi za jumla, ni rahisi kufika Mount Kibo. Ndio.
Mmisha amegawa mafuta hapo nje leo. Ilikuwa baraka kweli.
Nimefurahi hata mimi nimemshukuru Mungu kuona kwamba tumebarikiwa wengi kwa kupitia mtumishi wa Mungu Bulldozer MWAMPOSA. Watu wengi wamebarikiwa sana kwa hiyo nimefurahi sana. Ndio.
Nilikuwa na changamoto kidogo wiki iliyopita ya wafanyabiashara kufunga maduka yao kwa kile wakieleza kwamba kodi zimekuwa kubwa. Kwa hiyo hukuhofia hiyo, naenda Kariakoo kufungua famasi yangu, lakini wafanyabiashara wenzako wanalalamika. Ukihofia hiyo, labda pengine changamoto hizo zitakuja kukukumba na wewe.
Kwa kuwa mimi ni mfanyabiashara mkongwe, nimezoea kwamba changamoto ni moja ya sehemu ya kuvuka. Kwa hiyo katika changamoto ndio mafanikio yanakuwepo. Kwa hiyo inapotokea changamoto inasababisha mtu kwenda mbali zaidi. Na hakuna kitu chochote ambacho hakina changamoto. Kila kitu kina changamoto zake. Ni jambo tu la kuendelea kumwomba Mungu na kutia bidii. Ndio.
Okay, asante madam. Neno moja labda ambalo unaweza kuambia Watanzania kama wanahitaji kufika hapa katika duka lako, duka jipya kabisa ambalo zimefunguliwa na mtumishi Mtume MWAMPOSA siku hii ya leo.
Neno moja ambalo ningependa kuambia wananchi na haswa wafanyabiashara wenzangu, tusichoke kuthubutu Na wala tusichoke kujituma na kujaribu. Kila kitu Mungu anayo sababu kwenye maisha yetu, na wakati wa Bwana ukifika, lazima utafika mahali ambapo ulitamani kufika. Ndio.
Asante.
Asante sana.